Okay. Karibuni sana, karibuni sana wana Jodaka Standard TV katika siku hii, na siku hii tunaangalia muda huu, tunachotaka kukiangalia ni vibe ya mashabiki wa Yanga Sport Club wakiongozwa na msemaji mkuu wa kwao, afisa habari wa Yanga Sport Club ambaye anaitwa Ally Kamwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabdigo wa Jodaka Standard TV. Ukiwa umesubscribe usisubscribe mara pili, ila kama hujasubscribe subscribe, afu vile vile comment na kushare hizo habari kwenye mitandao yako ya kijamii, labda Instagram, Facebook na WhatsApp group na Twitter. Mambo yanakuwa bie zaidi. Mimi ni mtangazaji wako kama unavyokuletea habari kila siku, mimi nikiwa kazi yangu ndo hiyo, muda wote nipo kwenye mitandao nazunguka, napata habari, natumiwa habari na waandishi wa habari wa Jodaka Standard TV, ili ni mimi niwaripotie au niwafikishie nyie. Kitu hichi nakileta ni kitu aswa aswa kinachoongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga ameongea maneno kuntu ya kusema kwamba msemaji wa Simba Sport Club anajikosha, ndio maana anasema ameloa kwa sababu timu yake inaenda kwa bahati nasibu, ndio maana ikishinda leo kesho inafungwa, ikifungwa leo kesho inapigwa. Ndio maana baada ya kuishinda timu ya wakatamiwa wale ambao wanaitwa Mtibwa Sugar magoli 5, wakajifariji na kujiona wao ndo kila kitu. Lakini angalia sasa kwa Singida United kwamba wamepigwa wakasawazisha goli. Hapo inawezekana kwamba Simba ni nguvu ya soda. Ally Kamwe anasema kaka yake Ahmedy Ally ajiazali, Yanga ndio inakuja kwenye ligi kuu baada ya kufuzu kwenye hatua ya makundi ya shirikisho baada ya kumpiga Mwarabu. Ameongea kwa maneno ya madaha na kujidai kwamba yeye ndo Ally Kamwe, yeye ndo Ally Kamwe mwenye bahati tele tele, hana gundu hana mikosi. Ameingia Yanga akiwa bingwa na ataendeleza ubingwa. Anasema Simba wataisoma namba. Ahmedy Ally lazima kajifunze. Maneno ya Ally Kamwe baada ya ushindi. So unajua mtu akishiba lazima tape, ajitape, ajitape kweli kweli. Maneno kede kede ameongea huyu Ally Kamwe, lakini sisi kama waandishi wa habari wa Jodaka Standard TV inatakiwa tuwafikishie. Ni maneno kuntu, ni maneno hatari, ni maneno kuntu, ni maneno hatari. Klipu hii ni fupi, tutakuletea iliyoshiba baada ya kuyakusanya maneno yake yote na mtawaona live huyu ambaye anaitwa Ally Kamwe na Ahmedy Ally. Asante sana.